Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi ijulikanayo kwa jina la Mikoba ya Mizimu. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Mtunzi ni Kelvin Chitanda. Anapatikana kwa simu namba 0629387308. Msimuliaji wako ni mimi CareenSteve. Ama kwa hakika kumtumainia Mwenyezi Mungu ni dawa kati ya dawa zote duniani. Hii ni kutokana na ukweli kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu, nchi na vitu vyote vinavyoonekana na hata vile visivyoonekana. Lakini pia ni kwa uwezo wake yeye Mungu Baba tunaishi kwa furaha kabisa, tofauti na kumtegemea shetani, kwani maisha hayo ya kumtegemea shetani yanahusisha vimbwanga, matatizo na mengi sana ya ajabu. Ni maisha hayo pia ndiyo ambayo yamekuwa chanzo cha watu kufariki katika namna ya kushangaza jamii kabisa. Mke wa Bwana Maganga hakuwa na maelewano kabisa na mkwe wake ambaye ndiye chanzo cha matatizo yote ambao walijikuta wanakumbana nayo Bwana Maganga na mke wake pasipo kujua ni nani ambaye angeweza kuwasaidia. Hawakujua kabisa kuwa Mungu ndiye muwezo wa yote, hivyo kwake yote yanawezekana. Chanzo cha kutoelewana kati ya mke wa Bwana Maganga na mama wa Bwana Maganga kilikuwa ni kutokana na kitendo cha Bwana Maganga kumwoa mwanamke huyo ambaye alikuwa ni mwanamke wa dini nyingine. Hivyo mama huyo aliyekuwa anajulikana kwa jina la Bizanush hakufurahishwa kabisa. Cha kushangaza, Bizanush hakuwa na shida kabisa na mtoto wake Maganga ambaye ndiye aliyekuwa mwenye kosa la kumwoa msichana wa imani tofauti na yeye. Badala yake Bizanush alijenga chuki kwa mkwe wake, tena chuki ya kufa na kupona, kwani Bizanush alitamka kuwa hatohitaji kuongea na Bi Aisha binti Mchakali ambaye alikuwa ndiye mke wa Bwana Maganga alikuwa wanaishi kwa pamoja kama mume na mke huko katika mkoa wa Mbeya. Basi ndoa hiyo ya Bwana Maganga na mke wake Bi Aisha ilidumu mpaka miaka 9 pasipo ndoa hiyo kubarikiwa na mtoto. Kiufupi, katika kipindi hicho chote swala la mtoto wanandoa hao walikuwa wanalisikia kwenye TV tu. Waliishi hivyo katika namna ya kuwa na matumaini kuwa ipo siku watakuja kubahatika kupata mtoto, hasa pale walipokuwa wanajifariji kupitia histori ya Nabii Ibrahim ambaye naye alibahatika kupata mtoto akiwa na umri mkubwa zaidi. Hata hivyo, haikuweza kuwa hivyo kwao. Kiukweli maisha ni changamoto. Tena naomba nikukumbushe kitu ambacho kinaweza kukusaidia katika harakati za kutatua changamoto hizo za maisha, ni maombi. Kwani inatambulika kuwa matatizo hutokea kwa mipango ya Mungu. Matatizo hutokea ili kubaini ni kiwango gani cha imani ulichonacho juu ya Muumba. Lakini pia matatizo hutokea ili kuweza kumbaini yupi rafiki wa kweli, yupi mnafiki. Baada ya kuishi kwa muda mrefu katika namna hiyo ya kuwa na matumaini, wanandoa hao walichukua uamuzi wa kwenda kwa mganga ili wapate mtoto, kwani kama ilivyo kwa mke ambaye ni ua la familia, basi mtoto kwa upande mwingine ni tunda katika familia hiyo. Hivyo walichokuwa wameona inafaa kilikuwa ni kwenda kwa mganga ambaye waliamini fika kutawasaidia kupata mtoto. Kumbe ilikuwa ndiyo kosa lao, kwani yaliyokuwa yamejitokeza kutokana na uamuzi wao huo kilikuwa ni kushuhudia vimbwanga na matukio mengi ya ajabu na kutisha, ambapo kila leo yao ilikuwa bora ya jana. Walihangaika sana kumpata mganga, kwani mjini wapo waganga wanaojinadi kupitia mabango mbalimbali yaliyokuwa yananing'inia kupitia milingoti mbalimbali ya umeme, lakini wengi wao walikuwa na namna fulani ya utapeli. Hata hivyo, hawakuishia kutafuta mganga wa ndani ya nchi tu, bali walivuka mipaka yote ya nchi, kisha kujikuta mahangaiko yao kuhusu mganga yakiwafikisha nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na Zambia na Malawi. Walitumia njia zote kumtafuta mganga atakayewasaidia, lakini wapi? Na sio kama walikuwa hawapati waganga, hapana, bali walikuwa hawapati mganga na uhakika wa kusaidia shida yao. Lakini baada ya kuhangaika kwao, walifanikiwa kukutana na mganga raia wa Zambia waliyekuwa wamempata kupitia namba zilizokuwa zimeandikwa katika bango moja hivi ambao liliandikwa mganga kutoka Zambia 0672146367, kisha kutundikwa katika moja ya mlingoti wa umeme.
Taratibu za kwenda Zambia kwa mganga zilifanyika, tena maandalizi yalikuwa yenye uharaka wa hali ya juu kabisa. Taratibu ambazo zilikuwa ni pamoja na kutafuta pasi ya kusafiria kwa kila mmoja wao, yani Bwana Maganga na mke wake. Na walipofanikiwa katika hatua hiyo, walianza safari ya kwa mganga ambaye walikutana naye kiurahisi kabisa kutokana na maelezo mazuri waliokuwa wamepewa na mganga yule kuhusu upatikanaji wake pale Zambia. Mganga huyo aliwasaidia Bwana Maganga na mke wake, ambapo ilikuwa ndio fursa na nafasi sahihi kwa wanandoa hao kupata mtoto, japo ilikuwa ni baada ya kuombwa kukubaliana na masharti ya mganga huyo ambayo yalikuwa mawili. Hapa kwangu hakuna kinachoshindikana, nitawasaidia, lakini endapo mtakubaliana na masharti haya mawili. Sharti la kwanza ni kwamba baada ya mtoto kuzaliwa hamtakiwi kufurahi wala kushangilia kwa ajili ya mtoto atakayezaliwa. Lakini sharti la pili ni kwamba mnatakiwa kumfungia ndani mtoto atakayezaliwa kwa muda wa miezi 9 kabla ya kutoka nje, tena asionekane na yeyote mpaka miezi 9 kupita. Basi Bwana Maganga na mke wake wakakubali masharti hayo mawili, kisha wakapata dawa ambayo ilisaidia, kwani mama, yani mke wa Bwana Maganga, alifanikiwa kutunga mimba. Hata hivyo, dawa ilikuwa pia na masharti mengine mawili. Kwanza kabisa, walitakiwa kufanya mapenzi siku hiyo waliokuwa wanatoka kwa mganga hapa. Lakini pia sharti la pili ni kwamba baada ya kuwa wamehakikisha kuwa wameshafanya mapenzi, basi iwe siku ya kwanza pia kuoga dawa kwa muda wa miezi 9 ndipo mimba itakapotungwa. Baada ya kutumia dawa ile waliokuwa wamepewa kutoka kwa mganga, mke wa Bwana Maganga alitunga ujauzito, ikiwa ni baada ya kutumia dawa kwa miezi 9 mfululizo. Baada ya miezi 9 mingine kupita, wanandoa walifanikiwa kupata mtoto ambaye alikuwa ni wa kiume. Kisha wakafuata sharti lile la kutoshangilia wala kufurahi, licha ya kuamini kuwa furaha yao ilikuwa imetimizwa na kitendo hicho kwa kupata mtoto. Hakika kila penye mafanikio basi na changamoto nazo huja kwa wakati wake. Basi kwa wanandoa wale, changamoto ilikuwa ni kumtunza mtoto yule aliyezaliwa katika namna hiyo ya kumficha ficha kama ilivyokuwa sharti hilo kutoka kwa mganga. Hata hivyo, walijikuta wamekosa matumaini kabisa kila walipokuwa wanaitafakari miezi hiyo 9 ya kumficha mtoto huyo, na hicho kikawa chanzo cha matatizo ambayo yalijitokeza katika familia ya wanandoa hao. Hofu yao kuu ilikuwa ni kutokana na kwamba watawezaje kumficha mtoto huyo wakati ujauzito wa mke wa Maganga ulionekana na macho ya kila mmoja pale mtaani. Basi walijitahidi sana kumficha yule mtoto katika namna ya kumfungia ndani, lakini haikuzaa matunda kabisa, kwani baadaye walishindwa kuhimili jukumu hilo la kumtunza ndani yule mtoto kiasi cha kuzua safari nyingine ya maisha mapya kwa wanandoa hao. Ni misukosuko juu ya vimbwanga vingi sana vya kutisha, vimbwanga ambavyo vilikuwa tishio kwa wanandoa hao ambao mpaka wakati huo walichokuwa wanajua kilikuwa ni pengine mama mzazi wa Bwana Maganga, yani Bizanush, kama alivyokuwa anafahamika, ndiye alikuwa chanzo cha hayo yote. Siku moja mtoto huyu aliyezaliwa, ambapo alikuwa na miezi 5, siku hiyo maajabu yalikuwa yameshuhudiwa na wanandoa hao kutoka kwa mtoto wao waliokuwa wamemtafuta kwa njia ambayo si halali kabisa kwa mujibu wa maadili ya dini zote mbili. Yule mtoto aliongea maneno ambayo yalikuwa hayaeleweki, yalikuwa ya lugha gani? Kutoeleweka kwa maneno hayo haikuwa shida hata kidogo kwa wanandoa hao, bali kitendo cha kuongea kwa mtoto mdogo huyo mwenye miezi 5 kilikuwa na tafsiri tofauti kabisa kwa wanandoa hao. Ingawa hawakuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kupuuzia tukio hilo la mtoto kuongea, ilhali alikuwa hajafikisha umri wa kuongea. Wanandoa hao hawakuwa na amani kabisa moyoni mwao, kiasi cha kulaumu nafsi zao zilizokuwa zimewashawishi kumtoa nje mtoto yule, ilhali ilikuwa kinyume na masharti ya mganga yule aliyekuwa amewasaidia kupata mtoto. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kukukumbusha waziwazi kuwa kitu pekee cha kukumbatia maishani mwako ni imani dhidi ya uwepo wa Mungu, na sio tunguri, irithi, wala sio pete za ajabu, kwani hayo yote ni mapambo tu ama mapito, tena ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwani Bwana Maganga na mke wake Bi Aisha Mchakali walijikuta katika matatizo makubwa sana kiasi cha kuhatarisha maisha yao kupitia vimbwanga walivyokuwa wanavishuhudia kila kulikokuwa kuna kucha, ambapo chanzo cha hayo yote ilikuwa ni kitendo cha kumtoa mtoto yule mdogo kutokana na minong'ono pamoja na maneno mengi sana kutoka kwa majirani, ambapo uamuzi wao ulikuja kuleta shida hiyo iliyokuwa na kila sababu ya kusema cha moto walikuwa wamekiona wanandoa wale. Basi hali hiyo ya hofu juu ya mashaka kwa wanandoa wale ilizidi kushika hatamu, ambapo kiasi kwamba wanandoa hao walijikuta wanakosa kabisa matumaini ya kurejea kwa amani mioyoni mwao, amani ambayo waliisahau kabisa kuwa ni lini mara ya mwisho kuwa nayo, kwani ni sauti za wanyama tu wa ajabu ndizo zilizokuwa zinasikika kupitia ngoma za masikio yao, kiasi kwamba hata usingizi walikuwa wanaukosa, kwani zilikuwa sio sauti za kawaida hata kidogo, kwani mara kadhaa wanyama hao walikuwa wanasikika kuongea kama binadamu, ingawa walichokuwa wanakiongea kilikuwa hakieleweki hata kidogo. Pengine ni kutokana na lugha waliokuwa wanaitumia kuwa ngeni kabisa masikioni mwao. Sio hayo tu, bali hata ndoto nyingi za ajabu zilikuwa ni sehemu ya maisha ya wanandoa hao. Basi usiku wa siku moja usingizi ulikuwa mzito sana kwa wanandoa hao. Kwanza ulikuwa usingizi wa mapema kinyume na ilivyokuwa kawaida, kwani hata walipojaribu kuuzuia walizidiwa na usingizi huo, ambapo hawakuwa na namna nyingine zaidi ya kwenda kulala. Usingizi ulikaribishwa na ndoto nyingi ambazo nazo zilikuwa na lengo la kuwasababishia usingizi wao kuwa mzito. Basi baada ya kulala kwao tena fofofo, usiku wa siku hiyo mtoto yule wa maajabu alipotezwa pasipo Bwana Maganga wala mke wake kufahamu kuhusu alipokuwa amepelekwa mtoto wao ambaye alikuwa na umri wa miezi 6 tu kwa wakati huo. Walibaini kupotelewa kwa mtoto wao baada ya asubuhi kuingia, ambapo hawakumuona kabisa mtoto wao, ambapo hawakuwa pia na njia yoyote ya kumtafuta mtoto, kwani alikuwa mtoto mdogo sana, lakini pia alikuwa amepotea katika mazingira tatanishi, hivyo wasingeweza kumuona kabisa katika uhalisia wa kawaida. Hata hivyo, wanandoa hao walijikuta wanaaminishana mambo ambayo nayo yalizidi kuzua chuki kwa Bizanush, kwani mpaka wakati huo walichokuwa wanaamini ni kwamba Bizanush ndiye aliyekuwa anafanya hayo yote, kutokana pengine na ukweli kuwa bibi huyo wa Kiokote, yani yule mtoto aliyepotea kimiujiza, hakuwa na maelewano kabisa na mama wa mtoto huyo ambaye ndiye mke wa Bwana Maganga. Hakukuwa na namna nyingine kwa wanandoa hao katika kumfanikisha kumpata mtoto wao aliyekuwa amepotea usiku wakiwa wamelala, tena katika namna isiyo ya kawaida. Basi walichukua uamuzi wa kwenda kwa yule mganga aliyekuwa amewasaidia mpaka kufikia hatua ile ya kupata mtoto huyo. Walijifunza kuwa kuomba msamaha ni hatua nzuri sana ya kukubaliana na kosa. Hivyo waliongozana mpaka kwa mganga huyo kwa ajili ya kuomba msamaha kutokana na ukweli kwamba walikuwa wamevunja sharti walilokuwa wamepewa kutoka kwa mganga huyo. Kumbuka, mwenye amani hupambania kulingania amani yao, wakati wale wasio na amani hupambana kuitafuta amani. Wakati huo pia imani za kishirikina huwatesa sana wale wenye kuiamini katika dhana hiyo. Basi wakiwa safarini, mzee Maganga na mke wake kuelekea Zambia kwa mganga, walijikuta wamepotea kusikojulikana. Tena walikuwa katikati ya msitu ambao hawakuwa na ufahamu wowote juu ya msitu huo. Safari yao ambayo mwanzo waliiona kuwa ni ya matumaini kwao, ilikuwa si ya matumaini tena, kwani walizunguka kwa kitambo sana katika msitu huo ambao hawakuufahamu japo kwa jina lake. Hata hivyo, kazi yao haikuwa kuzunguka tu, kwani ilihusisha vipigo vikali sana walivyokuwa wanavipokea kutoka kwa kikosi cha jeshi ambalo nalo hawakulifahamu kabisa, lakini bila shaka lilikuwa ni jeshi la mizimu, kwani katikati ya jeshi hilo kulikuwa na mzee ambaye alikuwa amebeba mtoto katika namna ya kumpakata, mtoto ambaye naye alikuwa ameshika mkoba fulani hivi mweusi kupitia mkono wake wa kulia. Wakati huo alikuwa ameshika usinga mweusi katika mkono wake wa kushoto. Ilikuwa ni vita juu ya mtafaruko, ambapo kila mmoja alikuwa anatetea upande wake, ingawa mzee Maganga na mke wake walikuwa wanajaribu tu kujitetea. Vita ambayo ilidumu kwa muda wa siku 39. Mzee Maganga na mke wake walipigwa fimbo kwa muda wa siku hizo 39, ambapo siku ya 40 walijikuta mbele ya kibanda cha mganga yule ambaye aliwasaidia kufanikisha kupata mtoto. Hata hivyo hawakuamini kabisa, kwani walijikuta wapo mbele ya kibanda hicho cha mganga pasipo kujua walikuwa wamefikishwa na nani pale kibandani. Mawazo yao yaliwaza pengine ilikuwa ni ndoto ama maigizo tu yasiyo na uhalisia wowote.
Lakini haikuwa hivyo kabisa. Ama kweli dunia ina mengi maajabu yake. Tena ukisikia dunia ina mengi usije ukadhani ni maghorofa ya Kariakoo, kwani kumbe wazazi hao wa mtoto aliyekuwa amepotea walikuwa wamepotelea katika msitu wa Kongo wakati huo. Lengo lao lilikuwa ni kufika kwa mganga wao Zambia. Ni nini hiki jamani? Mbona kama ndoto ya Alinacha. Mwenzio hata sielewi. Najuta jamani. Mzee Maganga na mke wake waliingia ndani ya kibanda hicho cha mganga pasipo hata kubisha hodi. Sina hakika kama ni kwa sababu ya kauli kuwa kwa mganga hawabishi hodi, ama ilikuwa ni kutokana na kutingwa kwao baada ya kupotelea Kongo. Hata hivyo, hamna aliyekuwa amewajali hata kidogo, kwani hata walipoingia ndani ya kibanda hicho cha mganga walikutana na macho ya mganga aliyekuwa anawaangalia kwa jicho la kikatili, hasa kutokana na uhalisia wa macho yake kwa wakati ule, kwani alikuwa mekundu sana kama vile alikuwa analia. Basi mganga aliwaeleza Mzee Maganga na mke wake kuhusu uhalisia wa tukio la kupotea kwao, kwa ulikuwa ni mchezo tu uliokuwa umeandaliwa na mganga huyo. Lakini pia mganga alizidi kuwaeleza kuwa hata kitendo chao cha kupotea siku 39 kisha siku ya 40 kujikuta wapo mbele ya kibanda cha mganga huyo ilikuwa na maana thabiti katika mchezo huo. Lakini pia siku 9 zingine zilitumika kama kielelezo cha tumizi la namba. Zilitumika kama kielelezo cha tumizi la namba hiyo tangu mwanzo wa harakati zote za kutafuta mtoto, kwani masharti yote ya mganga yalihusisha namba 9. Hata hivyo, mganga aliendelea kusema kuwa kitendo cha Mzee Maganga na mke wake kuonekana siku ya 40 ilikuwa na mantiki yake, kwani aliongeza kwa kusema pia hata baada ya mazishi ndugu hukaa siku 40 kisha kufanya kitu kama kumbukizi dhidi ya marehemu. Hapo ndipo mganga alipoeleza jambo ambalo alikuwa la kawaida kabisa katika masikio yao. Lilikuwa ni jambo ambalo liliishia kuacha midomo wazi bila kujua kama ilikuwa ni uhalisia ama ndoto. Naam, naamini unahitaji kufahamu Mzee Maganga na mke wake Bi Aisha waliambiwa kitu gani na mganga kilichoishia kuacha midomo wazi. Usikose kuungana na mimi katika sehemu ya pili ya simulizi ya Mikoba ya Mizimu.